Tunawatarget vijana wetu kuwasaidia, ukiacha ofisi ya mkuu wa mkoa, wengine tena tulionao wakawatarget vijana na wamewatarget vijana kwa nyanja tofauti tofauti. Hiyo ni pikipiki, kuna uzalishaji mwingine, kuna uchakataji, kuna kufanya nini. Utakuta kundi kubwa hili la vijana limefikiwa mahali wanaweza kusaidiwa, na hawa ikawa ni injini ya kuanza na kuweza kuyasukuma maendeleo kwenye mkoa wetu. Ndugu zangu washiriki, malengo makubwa ya serikali ni kuwafanya vijana kushiriki katika fursa mbalimbali. Kijana anazungukwa na fursa mbalimbali katika jamii, kwa hiyo yuko radhi na ana wito wa kufanya shughuli za kijamii, za kiuchumi, kiafya, kisiasa, kisayansi na moreover kwenye teknolojia. Sote tunafahamu dunia sasa ipo katika mfumo wa sayansi na teknolojia. Sasa tunawatumiaje vijana wetu kwenda kufikia uchumi wa kati, yani uchumi wa viwanda, kwa kutumia teknolojia hii ya sayansi na teknolojia katika vyuo vyetu na taasisi zetu mbalimbali, vikiwepo vyuo vya ufundi kama vile VETA, taasisi zingine kama SIDO na wadau mbalimbali. Ni wajibu wa kwetu tunapokaa kwenye kongamano kama hili tuzungumze na tutoke hapa kwa picha hiyo. Kama tumekutana Arusha, we are trying to talk about youth kwenye siku hii ya leo. You go back to Singida, you go back to Mwanza, you go back to Ruvuma, lakini uangalie unasema exactly what are we supposed to do for our youths.